Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ZBC2, wema unaoendelea ni Mgombezi hapa kunako zafa hii juu ya mazazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo leo hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaadhimishwa kwa staili ya aina yake kabisa, ikiwa nyumba yangu ni viongozi hawa wakiwa wapo hapa kuhakikisha ya kwamba siku hii inakuwa ni ya kipekee na ya kiaina yake kwa ujumla, ambapo tunakuhudhurishia haya mbashara kwa wakati huu na kusiungana nasi. Mimi jina langu ni Jaafar Mponda katika kuhudhurishia yote yatakayojiri hapa. Naam, Sheikh, asalamu alaykum wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vema sana kwa mtazamaji angekufahamu japo sisi tunakufahamu.
Mimi ni Hassan Rashid Ibrahim Shadhil Yashurut.
Naam. Naam, Sheikh Hassan. Oh, mashaallah Hassan Fadhil.
Naam.
Naam. Kwa ujumla tu pengine tuambie leo ni siku ya namna gani hapa Mgombezi?
Leo ni siku ya furaha ya sherehe ya maulidi ya Mtume Muhammad.
Naam.
Kama tunafahamu Mtume Muhammad amezaliwa mwezi 12 mfungo 6, na leo ndio siku yake, na alhamdulillah tunashukuru kuwa siku hii imeangukia siku ya Ijumaa.
Naam. Naam. Sawa. Naam. Vema sana. Wakati huo huo kihistoria ni maadhimisho ya ngapi hapa Mgombezi?
Takriban haipungui miaka 59.
Miaka 59 mpaka leo Mtume anaenziwa hapa.
Naam. Naam.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Basi inshallah tuko pamoja kwa hakika.
Alhamdulillah.
Naam, mtazamaji wa ZBC2, bado tunaendelea kuzungumza na masheikh pamoja na viongozi mbalimbali katika eneo hili kwa ujumla, ikiwa ni siku ya furaha leo na ya kipekee kwa hakika juu ya mazazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku tukiwa tunaendelea na zafa hii, huku tunaendelea kuzungumza machache kwa ujumla. Sheikh Arif tunaye hapa. Sheikh Arif, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hakika ni furaha ya namna gani leo kujumuika na Waislamu Tanzania katika eneo hili la Mgombezi.
Mimi kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunileta hapa, lakini pia namshukuru Sheikh Mahmud Sheikh Nurdin Hussein Shadhuly amenipa mwaliko kuja hapa mara ya kwanza katika sehemu hii ya Gombezi. Kwa kweli mimi nakanyaga mara ya kwanza, lakini nakanyaga kwa ajili ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jicho lako lilipoona mwanzo wa zafa ikianza hapa na ummati huu, pengine fikra gani zilikujia?
Kwa kweli nikasema kweli watu wengi wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana manake wengine wamekesha jana usiku hawa katika maulidi ya taifa, lakini pia wana nguvu namna hii katika zafa, wako mbele, mashallah, vumbi linatimka huko nyuma, watu wanafurahi, wanacheza kwa furaha. Hii kweli inaonekana kwamba watu hapa katika maeneo haya wapo wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, pengine hii sasa ni dalili gani kwa umma wa Waislamu eneo hili la Ngombezi hapa ambao wamejumuika, ili amali ambayo wanaifanya leo?
Kwa kweli Allah anasema katika Qur'ani, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, kwamba ambie hawa ikiwa wananipenda mimi basi wakufuata wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi Allah nitawapenda na nitawasamehe madhambi yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahya sunnati fakad ahabbani wa man ahabbani kana mai fi janna, atakayehuisha sunna yangu hakika amenipenda, na atakayekuwa amenipenda nitakuwa naye peponi. Kwa hiyo tiketi ya peponi iko hapo, mapenzi ya Allah, msamaha wa Allah uko katika mapenzi na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa watu hawa vile wanavyompenda hakika watakuwa wanamfuata mia kwa mia, na sasa akimfuata wanapata yote haya. Kwa mimi nafurahi sana namna hiyo kuona, naomba dua wote tuwe katika wafanyakazi wa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakiwa.
Naam, Sheikh Arif, nakushukuru sana. Asante. Basi kwa wakati huu twende katika vijana wa madrasa ambao wako nyuma yetu, nao tuwasikie machache, lakini awali yote kutoka Arusha tuko na Sheikh Said hapa. Sheikh Said, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Arusha?
Habari ya Arusha, alhamdulillah tuko salama tu.
Naam, umefika ukiwa na siha njema kabisa hapa na tayari kulishuhudia hili ambalo tayari tunalishuhudia kwa upande huu wa Zafa. Nini maneno yako kwa jamii ya Kiislamu?
Maneno yangu ninazungumza kwamba hili ni jambo kubwa na nionyesha shime kwa Waislamu wa Tanzania nzima kwamba Tanga ni moja ya inayotoa sura nzima ya Uislamu katika jambo la kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Asante sana. Basi tupate moja ya madrasa ambazo zipo katika zafa hii, na sina shaka wako nyuma huku. Twende tukaone namna ambavyo vijana wa madrasa wanamadihi bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hii adhim na tukufu kabisa, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mfungo 6 Tarehe 12 ambayo ndio hii kwa upande wa waumini wa dini hii ya Kiislamu eneo hili la Gombezi hapa, wakiwa wapo katika zafa wakati huu. Basi tusikilize zile dufu ambazo zinapigwa hapa na wote wakiwa wanamadihi bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika ni siku ya aina yake na ni siku ya kipekee kabisa. Bado tu pamoja nawe tukiwa tunasubiriwa kusomwa kwa dua ya kufungwa kwa zafa hii kwa leo. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, jina lako?
Mimi naitwa Yakubu.
Naam, Yakub, tupo katika zafa hapa, unajisikiaje leo?
Alhamdulillah, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwafikisha tena kwa mara nyingine tukakutana, ambao tulikuwa mwaka jana na wale ambao pia hawakushiriki, pia tuombee Mwenyezi Mungu makazi mema.
Ndio. Naam. Naam.
Inshallah, hadhara ina furaha kubwa, tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo kubwa la kufurahia, watu wote washereheke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah.
Nakushukuru sana kwa hakika. Naam, Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji wa ZBC2 angependa kufahamu japo jina lako.
Naitwa Ahmad bin Muhammad Awadh Ashadhili Aliyashuruti.
Ndio.
Naam.
Mashaallah, jambo la kheri na kubwa sana kwa hakika. Ni siku ya namna gani leo kwako?
Siku ya leo adhimu sana, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhihiri katika viwanja hivi. Mtume ambaye ni rahmatan lil alamina, walimwengu wote sisi ndio mkubwa wetu, tunamtegemea, anatufanyia kila kitu, tunatawasali kwake kwa kila kitu.
Naam, shukrani sana hakika.
Alhamdulillah. Haya.
Haya, vijana wa madrasa ni hawa hapa ambao basi wao wanaanikiza kwa abiati mbalimbali za kumsifu na kumswalia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende tuwasikie kwa.
شفاء كل كربة تنجلي، وبكم يا أهل الولاية كل حاجة تنقضي، وبكم يا أهل الولاية كل حاجة تنقضي.
يا لك الله ما شربنا من صفا ذاك المدى، يا لك الله ما شربنا من صفا ذاك المدى، ودعينا فأجبنا وعواذلنا نيا، ودعينا فأجبنا وعواذلنا نيا.
Naam, basi ni hayo ambayo tunaendelea kukukusanyia hapa, na ndio eneo la kuelekea tamati ya zafa hii katika eneo hili la Ngombezi hapa Tanga, na kwa hakika inapendeza na ndiyo furaha yenyewe hii ambayo tunaishuhudia. Na eneo hili la mwisho katika kuadhimishwa kwa zafa hii kwa mazazi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yapo katika hali ya ulinzi na usalama wa aina yake kabisa, ikiwa vijana hawa wazafa wakiwa wameshikilia dufu zao wakimadihi Mtume na nyimbo mbalimbali na nashid mbalimbali pamoja na kasida zikiwa zinaendelea kuanikizwa hapa kuashiria ya kwamba tumefika tamati katika eneo hili. Na sina shaka hapa kwa maadhimisho haya ya miaka 59 sasa tangu kuanza kuadhimishwa katika eneo hili la Ngombezi ndio linafikia tamati kwa ujumla. Tuendelee kuwa pamoja sote wakati vijana hawa wa madrasa wakiwa wanaingia, endelea kuwaidhika na yale ambayo yanajiri kwa ujumla, tukisubiria kuanza kwa fatha na mengineyo kwa ujumla, ikiwa tunakwenda kuifunga zafa hii.
عيوني عيوني ويا جفوني جفوني ويا قليبي تصبر على الذي فارقوني، يا الله بتوفيق الله، يا الله حسبي وعوني.
يا الله بتوفيق الله، يا الله بتوفيق الله، يا الله بتوفيق الله، يا الله وحسبي وعوني.
يا حبيبنا علي شلي ومن علو الولي شلي لا، يا حبيبنا علي ومن علو الولي شلي لا، أدرك هيا بغارة سعودنا يا هلي شلي لا، يا حبيبنا علي الولي شلي لا، منكم نبغى بشارة على الحبيب المرسل شلي لا، يا حبيبنا.
Naam, mtazamaji wa ZBC2, tusikilize dua hii ambayo inasomwa kwa wakati huu kuashiria kufungwa kwa zafa.
فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. الله يسر علينا كل عسير وتيسير العسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hakika ni dua hiyo kufungwa kwa zafa hii katika viunga vya maeneo haya ya Ngombezi, ambapo kuna historia pana. Kupitia maulidi haya tutasikia historia ya eneo hili na kwa namna ambavyo harakati za kidini zilivyokuwa zimeanza mpaka kufikia ummati huu leo hii ambao umetoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Tanzania pamoja na nje ya nchi kwa ujumla. Hizi ni harakati pana na kubwa sana ambazo watu wamepoteza uhai wao na kutumia nguvu yao kubwa sana kuhakikisha ya kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaenea duniani kote. Kwa sasa nirudishe mawasiliano haya kwenu wenzangu studio. Hapo baadaye inshallah tutakuletea mbashara yale ambayo yatakayojiri katika maulid ya kuzaliwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika viwanja hivi hivi hapa Ngombezi ndani ya eneo hili la Korogwe. Nikutakia kila la kheri na ufuatiliaji mzuri ambayo unakujia kutoka hapa ZBC2. Wema unaoendelea. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.